Happy belated Valentine. Tuambie hapo jana Valentine yako umeisherehekea vipi? Mimi naitwa Lati Latty inakukaribisha kwenye 5 Trends ya Bongo5 inayokujia kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Hapa huwa tunakupatia stori kali kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau ushawahi kupendwa ama ushawahi kutendwa, ni vipi unajisikia? Ni moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana miaka kadhaa iliyopita ya mapenzi, lakini pia ngoma kutoka bendi ya Mapacha Watatu akikwambia kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu, mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa kwa mawazo. Ambapo Zari kaamua kuliamsha dude kwa kuposti ua jeusi aina ya rose na kuandika maneno mengi sana. Moja ya maneno ambayo yameandika ambayo tumekuja nayo leo kwenye 5 Trend ni kwamba yeye na Diamond Platnumz wameachana, lakini pia watakuwa wakihusiana tu kwenye masuala ya kuwalea watoto wao. Namzungumzia Princess Tiffah na Prince Nillan. Zari na Diamond wamedumu kwenye mapenzi kwa takriban miaka 3 mpaka hivi sasa, ambako Zari alimpiku mwanadada Wema Sepetu, ambako Zari akashika usukani, lakini blaza Chibudi Chibude akaona mama amenipa mtoto, ngoja niongeze mtoto mwingine kutokea Tanzania na mtu mzima Hamisa Mobetto. Lakini mpaka sasa Diamond Platnumz hajaweka wazi kwamba ni kweli ameachana na Zari ama la, ama kuna kitu kinakuja kati yao. Wewe tunajuaga WCB waga wanatumiaga kiki za muziki za mapenzi hasa kuweza kufanya vizuri katika muziki. Tumeona Rayvanny naye akifanya hivyo, lakini Diamond mara kadhaa amekuwa akihusisha mahusiano yake na swala zima la muziki. Harmonize naye hakuwa mbali, naye akaamua kuliamsha dude lake na kuposti ua jekundu kwa kuuliza hivi ua jeusi liko wapi, huku akiimba nyimbo ya Mapacha Watatu ya kuacha ambayo hapo mwanzo nilikufungulia. Hebu tuambie, ukiachwa wewe utafanya nini? Katika msimu huu wa mapenzi vitu vingi sana vinaendelea na vitazidi kuendelea mpaka ifikapo mwisho wa mwezi wa pili, ambako mwezi huu unaaminika ni mwezi wa wapendanao. So kama umezaliwa mwezi huu, shout out kwako kwa sababu umezaliwa mwezi wa wapendanao. So make sure kwamba unaniambia umezaliwa mwezi gani, cause mimi nimezaliwa bwana mwezi huu wa mapenzi, mwezi wa pili. So na wewe utakuwa umezaliwa mwezi wa pili, utakuwa umetisha kinoma. Na kupitia Valentine hapo jana tumeona mastaa wengi sana wakiwaweka wazi wapenzi wao, lakini naye Mariah Carey hakubaki nyuma. Asubuhi ya leo akaamua kutupostia na kutuonesha mrithi wa mume wake Cannon. Ni Cannon ambaye zamani alionekana kwenye filamu nyingi sana, mmoja akiwa na Christine Milan ambako ilionekana kwamba kama wapenzi hivi. Baadaye tukaona kwamba kijana huyu akajiingiza kwenye penzi la mwimbaji mzuri sana wa Asante kwa kutazama 5 Trends. Mimi naitwa Lati Latty. Tukutane kesho cause leo ni TBT. Make sure unatutag TBT yako kupitia Instagram page yetu ya Bongo5, lakini pia unaposti TBT yako tuweze kujua na wewe unatibitika kivipi. Pita huko uweze kufahamu mengi sana. Asante kwa kuitazama hii. Endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu mingine ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter kwa kuandika Bongo5, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5 na kutembelea tovuti yetu ambayo ni www.bongo5.com. We taking over.